Nimeona Kasongo akiongea akiwa Mandera, anasema ati akina Riggy G, ati vile wanaambia Wakenya huo ukweli, ati ni wagonjwa wapelekwe hospitali. Wacha nikuambie Kasongo, Wakenya wanauliza, mtu ambaye amechanganyikiwa anasema pikipiki inatumia mafuta ya taa, ni mgonjwa si mgonjwa? Ni mgonjwa si mgonjwa? Kati ya sisi na Kasongo nani mgonjwa? Mtu ambaye amechanganyikiwa. Wewe ni rais wa Jamhuri ya Kenya, unaamuka kusema hata pikipiki inatumia mafuta ya taa, ni mgonjwa si mgonjwa? Namba 2, wewe Kasongo, kama uko na haja kusaidia wagonjwa, tafadhali enda Kenyatta National Hospital. Wagonjwa wamejaa hapo, hawana chakula, hawana dawa, kwa sababu ile pesa walilipa kupitia eCitizen umeiba hizo pesa. Kama unataka kusaidia wagonjwa Kenyatta National Hospital, ile pesa umeiba ya wagonjwa pale Kenyatta National Hospital, uregesha hiyo pesa, wagonjwa wanunuliwe dawa na wanunuliwe chakula. Harambee! Harambee! Kasongo, kama unataka kusaidia wagonjwa, tumejaa maharambee kila weekend kwa sababu SHA haifanyi kazi. Kama umekuwa na haja ya kusaidia wagonjwa, ufanye juhudi SHA ianze kufanya kesa, wagonjwa wasaidike. Tena tumeona ukiambia Duale ati asaidie wagonjwa. Duale hapana daktari, Duale ni mwizi wa pesa ya wagonjwa. Duale ni mwizi, si mwizi? Sasa wewe Kasongo utaambia mwizi ya pesa ya wagonjwa awasaidie namna gani, na yeye ni mwizi ya pesa ya wagonjwa? Harambee! Mimi nilikuwa na Kasongo pale Ol Kalou, mliona? Mliona? Nikamwangalia kwa macho, alikuwa ameketi hapo. Nikamwambia Kasongo, wewe ni mwizi. Nikamwambia Kasongo, wewe ni muuaji. Nikamwambia Kasongo, wewe umepora Kenya. Nikamsomea masaa karibu dakika 30, akakunywa maji chupa 16. Si ndio? Kasongo angaishwe siangaishwe? Kijana yangu inaitwa John Methu akamwangalia Kasongo, akamwambia Kasongo, mimi John Methu, kijana wa mwaka 34, ninakuheshimu lakini sikuogopi. Hapa Kawangware mimi najua munaheshimu Kasongo, lakini Kawangware munaheshimu Kasongo, lakini Kawangware munaheshimu Kasongo, lakini Kasongo hakuna mtu naogopa wewe. Sisi tunakupangia jama vile utaenda nyumbani huko Sugoi, kwa sababu umeharibu Kenya na umesumbua watu ya Kenya. Harambee! Harambee! Alikuwa ananitumia hii mtu anaitwa Soprano. Mnajua Soprano? Ile mtu bure kama supu ya malenge. Sasa hii Soprano ni mtu ya Yesa. Akiambiwa kitu hata kama ni mbaya anasema. Wakati ya Gen Z aliitwa na Kasongo, akaambiwa wewe Soprano, wewe Soprano, kuja hapa. Wewe Soprano kuja. Hawa vijana ya Gen Z wananisumbua, wamenichora picha, wakaniweka kwa jeneza, wamenikasirisha sana. Nataka unisaidie, uwateke nyara, wengine uue, wengine upige risasi. Soprano ni bure si bure? Ni bure si bure? Nimeona juzi anaongea hata viongozi wamechaguliwa ati waheshimiwe. Wewe Soprano, hakuna mtu alikuchagua. Nyinyi mlichagua Soprano? Mnajua eh? Muko na haja na yeye. Sasa wewe Soprano unasema ati uheshimiwe, ati umechaguliwa. Umechaguliwa na nani? Wewe ni mfanyikazi wa Kasongo. Wewe ni mtu ya Yesa. Sasa unajua Kasongo mambo yake ni mbaya. Ati anategemea Soprano amsaidie. Sasa Soprano anaenda mkutano pale Embu. Akiamuka kuongea ni fire si fire. Eh? Anasema.
Noma si noma, ni soprano si soprano. Soprano ni bure si bure, ni bonoko si bonoko. Aende asiende?